Habari za saizi mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, karibu sana katika jioni ya habari ambapo kubwa zaidi ni kuhusiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ameweka jiwe la msingi katika nyumba zinazojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa NHC kwa gharama nafuu kwenye maeneo ya Kibada jijini Dar es Salaam. Naitwa Hussein Musa Mhasa ambaye nitakuletea taarifa hizi, nasema karibu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete ameweka jiwe la msingi katika nyumba zinazojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa NHC kwa gharama nafuu kwenye maeneo ya Kibada jijini Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Rais Kikwete amesema nyumba hizo zitasaidia wananchi wenye maisha ya kawaida kuweza kuzimudu. Kwa taarifa zaidi, huyu hapa Rais Kikwete akizungumza.
Hakutakuwa na mtu atakayekuwa ya shamba, kwa sababu imegeuzwa ardhi mtaji, imegeuzwa ardhi ni chanzo cha mapato. Ardhi ni huduma. Ardhi isigeuzwe kuwa ni chanzo cha mapato kwa halmashauri. Ardhi ni huduma kwa wananchi. Kila mtu ana haki ya kupata ardhi. Sasa tusifikishe mahali ardhi watu hawawezi kuipata tu. Sasa wewe ukiuziwa kiwanja hapa kwa shilingi milioni 300, wewe hizi nyumba unaziuza shilingi ngapi? Haiwezekani. Lakini nasema sisi hatujali, sisi halmashauri tumekaa madiwani tumekubaliana. Mmefanya jambo la ovyo, ndio mmekubaliana tu. Maamuzi haya hayana maslahi kwa watu wenu. Ni kweli mamlaka mnayo. Hivi mamlaka mliokuwa nayo ya kuamua hivi? Sasa naambia tu wanasiasa wenzangu, maana sisi wote ndio tunaochaguliwa. Fanyeni maamuzi ya hekima. Lakini msifanye maamuzi ambayo mnaweka ardhi ghali sana. Ardhi imekuwa na bei kubwa. Hey. Watu watashindwa kabisa. Watu watafika mahali watashindwa kabisa sasa kupata ardhi kwa sababu bei ya ardhi imekuwa kubwa mno. Sasa majamani, haya nayo tuyatazame. La mikopo, riba ya mikopo nimeshalisemea na kodi nyingine mbalimbali. Hili la vati kuhusu nyumba hii, ili tuone tuachie tuende tukazungumze nao, maana ni kodi halali. Je, ifutwe kabisa? Sidhani ni busara sana. Je, ishushwe? Hili linazungumzika.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya NHC Mhandisi Kesogukewele Msita amesema kuwa kwa sasa wameanza kutengeneza mpango mkakati wa miaka 5 ikiwa na dira ya kuwezesha shirika kuongeza kasi ya kujenga nyumba za kada zote hapa nchini. Kwa taarifa zaidi hapa Mhandisi Msita akizungumza.
Kwa hiyo haya yalileta manunguniko. Lakini kulikuwa kuna kundi la pili, waligeuza shirika la nyumba kuwa shamba la bibi. Na nadhani tulikuwa na tatizo, hatukuwa tunazijua nyumba zetu zote zilipo na ziko katika hali gani. Kwa hiyo wengine walikuwa wanazichukua alafu anazipangisha. Anapangishwa kwa shilingi 2,000 kwa siku ya mita au 1,000 kwa siku ya mita, yeye anapangisha kwa dola 5,000 kwa siku ya mita mpaka dola 10,000. Kwa hiyo kulikuwa hawa nao walikuwa ni watu ambao tumejikuta tuko kwenye mapambano nao. Lakini tunamshukuru Mungu kwa kiasi kikubwa mali ya shirika la nyumba la taifa katika maana ya nyumba zinajulikana zote sasa hivi zilipo. Na tumejitahidi kwa kiasi kikubwa kurekebisha kasoro ya hawa watu ambao wanachukua nyumba na kuzipangisha. Changamoto ya pili ambayo nataka kuisema kwamba baada ya kuanza kupanga matofali na kuyaona yanavyopangika katika maeneo ambayo tumeanza nayo, na kwa juhudi ya kuelimisha Watanzania nini shirika la nyumba linafanya, tumejenga matumaini makubwa sana kwa Watanzania walio wengi wakitegemea kwamba shirika la nyumba sasa ndiyo jibu.
Naye mkurugenzi wa shirika hilo Nehemia Mchechu amesema Tanzania ina mahitaji makubwa ya nyumba yanayokadiriwa kufikia nyumba milioni 4, ambapo mpaka sasa Ni nyumba 200,000 ambazo tayari zimeshajengwa. Mchechu ameongeza kuwa mradi uliowekewa jiwe la msingi ulianza Novemba 12, 2012 ukihusisha awamu mbili za ujenzi zenye jumla ya nyumba 290 na utakamilika mapema Mei 2013 kwa awamu zote za ujenzi. Kwa taarifa zaidi hapa Bwana Mchechu akizungumza.
Kazi tutaifanya na nataka nikuhakikishie hilo. Pamoja na kusema haya, nafahamu kwamba majukumu tuliyopewa si lele mama katika mazingira tulionayo, hasa wakati mwingine unapokuwa kwenye shirika la umma, lakini yote tutasonga nayo. Mheshimiwa Rais, mradi huu utakao